Mimi nyumba inaanguka, nimefunga makaratasi na kile kidogo nikasikia tolea Mungu.
My house was falling down. I covered with polythene papers, but the little I had, I felt like giving unto God.
Nibaki kwa makaratasi tena.
Okay, so I stay in polythene papers.
Nikaja
I came.
nikasikia amani kule moyoni.
I felt peace in my heart.
Kumbe nimependa wengine.
So I've loved other people.
Nimependa mwingine wakae kwa kivuli,
I've loved someone else to stay under shade, to stay in a nice place, not to be rained on by the rain.
wakae mahali pazuri, wasinyeshewe na mvua. Maana kutenda mema huo umependa mwingine.
Because doing something good, that way you've loved someone else.
Mungu akasema nawe hutakaa kwa makaratasi ya.
God said, you too, you won't stay in the polythene papers.
Haleluya.
Hallelujah.
Mzee Zia amekuwa hapa ni kama anatoka nyumba ya jiwe.
The elder here has been here. Sounding is coming from a story building,
Kumbe ya udongo, alibandika bandika udongo
yet from a muddy house
na kuichapa chokaa vizuri.
and painted very well.
Yeye amenyamaza tu.
He was just quiet.
Na kuna wakati alinunua mawe mengi ili aanze kujenga
And there's a time he bought a lot of blocks to construct
ya maji ya chumvi angaa aanze.
from Majachumvi at least to start a house.
Tulipokuwa kwa jengo hapa akayaleta yote hapa kanisani.
When we were constructing here, he brought all of them here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kayaleta yote.
He brought them to church. Okay.
Mbona huyu anajikataa?
He's denying himself that way.
Nafsi yake anaikataa.
His own soul is rejecting.
Na Yesu alisema aipotezaye nafsi yake ataipata.
And Jesus said, one losing his soul will recover it.
Kwa hiari yake, hakulazimishwa na mtu.
Willingly. He was not forced by anyone.
Na ni Mungu ndiye alizungumza naye.
And it's God who talked to him.
Akakaa kwa udongo.
He stayed in the muddy house.
Alibambanya bambanya, hata ukiingia utadhania ni permanent.
He improvised when you get in.
Lakini Mungu akamwambia japokuwa umetosheka hata huwazi, lakini hapana, kwa sababu ulipenda mwingine, nawe unastahili kukaa mahali kwa hiyo.
But God told him, though you are okay, but no, because you love someone else, you also ought to live in a honorable place.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwezi huu tu umepita huu.
This very month, last month, one woman came.
Kama mmoja akaja akampita pale, akampita huku nje akaingia huko ndani.
So she came inside with the office.
Anasema mimi nimekuja,
She says, I've come, okay?
Nina mzigo hapa wa Mzee Zia.
I have a parcel for Elazia here.
Ni nini?
What is it?
Aanze kujenga.
To start his construction.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mwenyewe nimemuona kweli, lakini
She says, I've seen him truly himself, but I've come to you.
nimekuja kwako.
I've come unto you.
Shika hii.
Take this.
Nami nikamwita tayari. Alipotoka nikamwambia mzee njoo hapa.
When she went away, I called him, come here.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikamwambia shika.
I told him, take this.
Haya, ichimbwe msingi sasa hivi.
Now the foundation to be dug straight away.
Haya.
Okay then.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema chuo, wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
The Bible says, those waiting for the Lord shall get new strength.
Wamngojeao Bwana, basi wamngoja ukifanya nini?
Those waiting for the Lord, now you are waiting for him doing what instantly?
Wamngoja tu.
You are waiting for him just that.
Wamngojeao Bwana wakitenda ya Mungu, wakipenda ndugu, wakitafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Those who wait for the Lord, doing that of God, loving brethren, and following peace with all.
Wamngojea akuletee uzima kamili.
You are waiting for him to bring you perfect life.
Huku umejaa chuki, umejaa fitina, umejaa uongo.
Yet you are full of lies and bitterness.
Wamngojeo Bwana wakifanya mapenzi ya Mungu.
Those waiting for the Lord doing the will of God.
Yeye akawa anamngoja huku anapenda wengine.
He was waiting for, at a time he loves other people.
Haleluya.
Hallelujah.
Jana ilimaliza kugongwa mabati.
Yesterday, they are done with roofing.
Akaja akasema ndicho hiki.
She came and said, there, here it is.
Akaanza ikafika kwa lintolo hapa.
He started almost the roof.
Hata hiyo chuma ya lintolo ikawa haitoshi, akabambanya bambanya.
Even the iron bars were not enough, but he improvised.
Kamwambia, wewe amini Mungu.
I told him, you believe in God.
Aliyeanza kazi atamaliza.
Who started the work will finish up.
Mara tulipoachana hivi, mama huyo huyo akarudi tena, hodi.
Because when we parted, the same woman came back again knocking.
Ni nini?
What is it?
Nimeambiwa na Mungu kile nilichompa niongeze.
Okay, I've been told by God again. What I gave him, I add more.
Namwambia basi nawe hata ni Mungu amekuagiza.
I tell you, it's God who has commanded you.
Maana hata sasa tumekuwa na yeye.
Because right now we've been talking together.
Imefika kwa linto zimeishia pale.
He's almost over, no money.
Tayari kwa linto hivi.
Already to that level, yes.
Nikamwita tena njoo.
I told him again to come.
Haya, akasema
Now take this. So he was shocked.
Kinasema chuo, nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili yeye awakweze kwa wakati wake.
The Bible says, humble yourself under the mighty hand of God, for him to exalt you in due time.
Kwa wakati wake.
In his own time.
Haleluya.
Hallelujah.
Awakweze kwa wakati wake.
Him to exalt you in his own time.
Wakati wake umefika.
His time has come.
Hai.
Okay then.
Sasa imefika hapa.
Now We've come to this level.
bado juu sasa.
We are only waiting for the roofing.
Kamwambia wewe muamini Mungu, maana ni wakati wake huu.
I told him, you believe in God, because this is his time.
Nyota imewaka sasa.
The star has shined.
Sasa wewe usiwazewaze wala sasa imefika hapa, imejenga bado sasa juu, sijui nitafanyaje.
Not, don't think I've come to this end. I ought to do the roofing. What will I do?
Huyo aliyeanza kazi atamaliza.
He who started the work will finish up.
Haya, zikaenda mpaka mbao.
Now they took the timber home.
Ni nini?
What is it?
Bado mabati.
We need the iron sheets now.
Kukatokea ndugu mwingine naye akamletea mabati yote.
Another brother came again. He brought him all the iron sheets.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndugu akamwambia, ndugu, kuna mabati yako huko madukani.
A brother told him, brother, I have your iron sheets in the shop.
Ah, mangapi?
Okay. How many?
Ya kutosha nyumba yako.
Enough for your roofing.
Jana ikaisha kuezekwa
Yesterday they finished up roofing.
bila jasho.
Without any sweat.
Amen.
Amen.
Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya.
Those waiting for the Lord shall get new strength.
Mungu wetu wa mwanzilishi ni Mungu wa kazi.
Our God of the founder is God of works.
Haleluya.
Hallelujah.
Ewe watunga injili zako za kujiokoa mwenyewe,
So you're composing your own gospel to benefit you.
unasema mtu kama mimi mwenye tai kubwa tena nilale mahali hapa,
You say, one like me with a big tie to sleep in such a poor place.
basi utafanya, utavipata kweli,
So you'll get them truly,
lakini utakwaza watu.
but you'll offend people.
Yeye hajakwaza mtu yeye.
He has not offended anyone.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, kama imeezekwa si hataweza kuingia ndani, hata ugonge madirisha, ugonge mabati na ulale ndani,
Okay. If it is roofed, you can even get inside and stay. That you cover the windows with iron sheets,
na madirisha yako njiani yanakuja.
and the windows are there on the way coming.
Maana ni Mungu mwenyewe ndiye ameanza, na kazi ya Mungu mzigo wake ni mwepesi.
Because it's God himself was started, and the work of God, his burden is very easy.
Msiwe watu wa kujisumbukia akili.
Don't be people who trouble yourself with your understanding.
Ninyi sikizeni sauti ya Mungu, muwe watendaji wa neno, muishi watu wa kupendana na kuombeana na kutendeana mema, maana Mungu akae mahali penye watu wenye kuchukiana.
You listen to the voice of God and be the doers of the word. You live people who love one another and pray for one another and doing good to each other. Because God doesn't stay in a place where people hate each other.
Ndio anasema katika waraka wa Petro wa kwanza 5:6, hebu angalia hapo, panasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
That's why he says in 1 Peter 5:6, check on that. He has humbled himself under the mighty hand of God,
ili yeye awakweze kwa wakati wake.
that he may exalt you in his own time.
Mtwikeni yeye fedheha zenu na aibu zenu, maana yeye hujishughulisha kwa ajili yenu.
Dedicate him your dismays and all your shame, because he takes care of you.
Mungu mwenyewe akushughulikie. Nani?
God himself to work on you.
Mungu mwenyewe umwache yeye afikie wakati akushughulikie.
God himself will give him a chance, him to take care of you.
Basi wewe unalala usingizi tu mnono.
So you are just sleeping soundly.
Mungu mwenyewe akushughulikie.
God himself to take care of you.
Haleluya!
Hallelujah.
Yaani umwache Mungu yeye akushughulikie yeye, maana umemkabidhi wewe yeye shida zako.
So you let God, him, to take care of you, because you've dedicated him your request.
Wewe tenda haki tu, moyoni uwe na moyo safi, tafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote, tafute jirani yako mtendee mema.
You do righteousness. In your heart be pure and follow peace with all. Find your neighbor and do good unto him or her.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee hapo Waraka wa Petro, naona ni hapo tu.
Read for us.
Waraka wa Petro wa kwanza 5:6.
1 Peter 5:6.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fedhea zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Endelea.
Humble yourselves, therefore, under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time, casting all your care upon him, for he careth for you.
Basi.
That is it.
Haleluya.
Hallelujah.